Yes. Yes, haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia na wako wanayaleta kwetu, nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Leo tuna mkasa wa ndugu yetu anaitwa Francis. Au France. Francis au France. Si ndio? Sio ugo natamkaje hilo jina? Ni Francis. Ndio. Yeye ameshare nasi haya mambo kuhusu maisha, na mimi natamani pia usikie haya kuhusu maisha. Tunaishi katika ulimwengu ambao kila siku ni vyema tukaendelea kujifunza. Yes, tukaendelea kujifunza. Francis anatueleza haya. Francis ana mengi sana amekutana nayo katika maisha, lakini anasema hili natamani kusema, sio mambo mengi sana, machache, lakini natamani kusema. Francis anasema katika maisha yangu namshukuru Mungu neema kubwa sana, kwanza ya uzima, lakini kubwa zaidi ni kuwa na wazazi wazuri. Nina babangu pamoja na mamangu ambao hawakuwa na nafasi kubwa sana kimaisha, lakini kiukweli wamepambana sana, wamenipeleka kwenye shule nzuri. Mimi tangu awali kabisa nimesoma shule nzuri, na sio kwamba familia yangu ilikuwa ni familia kiuchumi ni bora, ila babangu aliamini katika kuwekeza elimu kwetu. Na babangu anasema kuna mambo ambayo hakuyafanya kwa sababu alitamani kuona sisi tunasoma kwenye shule nzuri. Kwa hiyo nimesoma shule nzuri mpaka nimemaliza kidato cha 6, nimetoka kwenye shule nzuri, na Mungu ni mwema akanijalia nikapata nafasi ya chuo na nikapata chuo kizuri. Na hapo nimesoma mpaka kwenye level ya degree. Nikaona na mimi sasa nitafute kazi. Nimekaa kitaa, Francis anasema nimekaa kitaa kama miaka 3 hivi. Lakini mwisho wa siku nilipata kazi. Nilipata kazi nzuri. Nilipopata nafasi ya kazi, ina maana moja kwa moja nilianza kazi. Mimi nilipata nafasi moja kwa moja nilianza kazi. Na hii miezi ya mwanzoni nilikuwa ni mtu ambaye nasoma mazingira, nina uwezaje kufanya kazi yangu vyema zaidi. Unajua tunafanya kwa mfano kazi ambayo mimi nilikuwa nafanya ni inatakiwa teamwork, yani lazima kushare na wenzako pia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliendelea kujifunza na kuzidi kuwajua wenzangu ambao wamenizunguka ili tuweze kukamilisha kazi. Sasa nimeshaanza kazi, nimeshaanza kulipwa mshahara wangu, namshukuru Mungu kwa hayo yote, na maisha yangu yalizidi kuendelea vyema hasa baada ya kupata kazi ya uhakika. Kipindi hicho cha nyuma sio kwamba nilikuwa tu nimekaa, nilikuwa nahangaika hiki hiki nashika hiki nashika, lakini kupata kazi ya kusema sasa na relax, ninangoja mwisho wa mwezi mshahara ulionona, na hapa katikati pia kuna vimipenyo vimipenyo ambavyo naanza kuviona ni kwanza. Lakini niseme ilikuwa ni kazi nzuri. Katika timu ambayo watu walinipokea, kuna mshikaji mmoja alinipokea vizuri sana. Unajua unapoenda kuanza kazi mahali unakuwa mgeni, unakuwa unashangaa shangaa, unajua unaweza ukajichanganya ukajichanganya, lakini kuna wengine wanaweza wakawa wanakukataa, ni wewe vipi, mbona yani vipi? Lakini huyu mshikaji yani alinipokea vizuri hapa kazini. Alafu yeye ndo alikuwa akiniambia, unasikia France, tunafanyaga hivi, unajua hapa tunafanya hivi, hapa tunafanya hivi, ehe, hiki kinakaa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alinipokea vizuri, na kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi pamoja, yani kazi yake na ya kwangu ni sawa, yeye amenitangulia tu, kwa hiyo alinipa mwongozo mzuri sana. Kwa hiyo na mimi nilipokea hiyo feedback vizuri. Kwa hiyo nikamwona ni mtu mzuri kwa sababu alinipokea kazini vizuri. Ilikuwa inafika hata weekend anaweza kanicheck, France uko wapi bwana? Ambia niko zangu tu ghetto tu. Ah, kwani uko ghetto bwana, hapa njoo tuchome nyama kidogo. Yani ni mshikaji mzuri na ni mwema. Kwa hiyo na mimi utakuta natoka namfuata pale, tunakaa tunapiga story, tunakula. Ataniambia ngoja niku hapo basi, kwa sababu mimi sikuwa na gari, kwa hiyo ananishusha sehemu, poa poa tunaagana hivyo. Yani ni mshikaji ambaye alinipokea vizuri kazini. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Francis. Leo ikiwa ni siku njema, tunaanza mkasa mpya. Ndugu yetu anaitwa Francis, elimu kubwa tunaenda kujifunza kuhusu maisha, na huu ni mkasa mzuri.
wa kusisimua sana. Mimi natamani tu ufuatilie rafiki yangu, mwambie ndugu jamaa na rafiki, tuanze pamoja hivi ili tunapopiga hatua tupige hatua pamoja. Basi mimi nikupeleke mapumziko kwa dakika. Lucia pia Bukula, oh, asante sana. Jumanne Mohamed pia nikushukuru, na wengine wengi ambao mnaendelea kutufuatilia, Janet Katoto, Elizabeth Yohana, ni wengi, siwezi kuwataja wote, lakini kipekee zaidi niseme tu asante na nawashukuru sana kwa ushirika wenu mzuri. Ndio anaitwa Francis. Leo tukiwa tumeanza mkasa mpya wa ndugu yetu anaitwa Francis. Francis anasema mimi ninaendelea vizuri, naendelea vizuri sana na kazi yangu nayofanya. Kiukweli najisikia vizuri pia. Nimepata rafiki nikiwa kazini, rafiki mzuri, naendelea vizuri. Na Francis anasema ndivyo ambavyo nilizidi kufanya kazi yangu kwa ufanisi mkubwa sana, na hata nikisha miezi 6 nikiwa nipo kazini nikiendelea vyema kabisa. Mwaka mmoja ukapita nikiendelea kuwa kazini. Sasa mwaka mmoja unapita nikiwa niko kazini, mimi pamoja na huyu mshikaji tulipatana sana. Yaani tulipatana sana kwa sababu hata aliweza kunipeleka kwa familia yake, yani katika huu mwaka mmoja. Nakumbuka siku moja alinipeleka kwa mama yake na nikamuona mama yake, akanitambulisha kwake, akanionyesha baadhi ya ndugu zake ambao niliwakuta pale nyumbani. Ni mshikaji amechangamka sana, mtu wa watu, mtu ambaye ana moyo mzuri hivyo yani. Kwa hiyo niliona ni kitu kizuri, kitu cha thamani. Unajua washikaji unakuta mnapigaga tu story, hata mshikaji hujui hata anakoishi, unaona. Lakini huyu alinipeleka sio tu anakokaa, yani mpaka hata kwa wazazi wake nikapafahamu. Na nikwambie, nikajifunza kama maisha. Mimi nimekuwa na washikaji, unajua, kabla sijaingia kazini nilikuwa na washikaji, lakini unakuwa na mshikaji ambaye uko naye tu kwa ajili ya company kwamba mshikaji, lakini huyu alikuwa ni mshikaji wa faida. Mshikaji wa faida. Huyu ni aina ya mshikaji, kwa mfano unaumwa, yani huyu ni mshikaji ambaye anaweza akaacha vyote akahakikisha anakuja hospitali, anajua nini kinachokusumbua, yani atakuwa na wewe, umekwama wapi, nini kinachohitajika. Yani ni mtu ambaye anaweza akapushi hadi madaktari, vipi, mbona hiki kitu hakiko hivi? Yani ni mshikaji wa hivyo, kwa sababu katika huu mwaka mmoja niliumwa. Yani unajua mpaka hata kuna ndugu zangu waliniuliza, kwani ni nani? Ushaipata mshikaji wa namna hiyo yani? Yani jinsi ambavyo anahangaika na wewe mpaka watu wanasema ndugu zako hao wanauliza, kwani ni nani? Ndio unasema, ah, huyu hapa anaitwa fulani. Unaona ni rafiki yake. Hadi mimi ni washikaji zangu ambao nilikuwa nao kabla sijakutana na huyo mshikaji. Ndio wanasema, ah, mshikaji wako bwana, yani mshikaji wako yani yuko mbele kweli, yani yuko ni mshikaji ambaye ana moyo mzuri. Sasa naeleza kwa habari ya urafiki wetu kuzidi kukua. Mshikaji yeye ni giant moja, yani ni mtu mwenye handsome fulani. Yani mimi ni kijana wa kiume na kuelezea, lakini kwa habari ya kumhusu huyu mshikaji wangu. Yani mshikaji ni mwanaume ambaye ana muonekano mzuri. Mimi hapa nakueleza mwanaume kwamba mshikaji akisimama hivi ana muonekano mzuri. Alikuwa na rangi sio mweusi sana, sio mweupe sana, ya kati, lakini ni mtu ambaye anajipenda pia. Muda wote unaona kaweka muonekano wake, ndevu zake kaweka vizuri, nywele zake ziko smart, akivaa pia namna alivyo giant mrefu, mtu wa mazoezi pia anapendeza akivaa. Kwa hiyo ambaye kwa muda ambao mimi nilikaa naye anapendwa sana na wasichana. Yaani wasichana yani wanamptana. Yaani yeye anaweza akakaa sehemu yani akana tunapiga story. Yaani msichana tu akatokea kwenye meza ya pili, yani akatokea tu kumuelewa yani. Akakuta msichana tu anatabasamu, na huyo msichana kwa sababu huyo mshikaji kwa sababu ni mcheshi, atamuita mhudumu, ataambia kamhudumie mrembo bwana, kamhudumie mrembo. Utakuta yule msichana anahudumiwa pale, kahudumiwa msichana tena anatabasamu pale, mwisho wa siku msichana anasogea kwenye meza. Yani ni mshikaji ambaye anapata wasichana kwa njia nyepesi. Unajua sisi kwa mfano kama mimi, yani mimi muonekano wangu ndio ni mwanaume giant kweli nini, lakini watu tunatofautiana, unajua tunatofautiana. Kuna Wenzetu ambao wana bahati hiyo, yani wanawake wakimuona tu wanataka kumpenda. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mshikaji alikuwa hadi ofisini pia. Yani hata wasichana wanakuja sijui kufanya field, yani wasichana wanakuja kufanya field wanahangaika na huyu. Yani hivyo, sio kuna mtu ananielewa, si unanielewa. Yani mshikaji mwenye kibali hicho, yani cha kupendwa, na sio tu wasichana. Yani ni mtu ambaye unaweza ukawa unawaza hili jambo hili tukilipeleka kwa bosi litapita kweli, lakini anaweza akaenda akaelezea bosi imepita hiyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani ana kibali kiko ndani yake yani. Kwa hiyo ni mshikaji wangu na namfurahia sana. Na kuna muda mwingine unajua tena mambo ya vijana, akakutana na msichana msichana akatokea kufurahia kampani yetu, akaniambia mimi sijampenda. Kama vipi nikupasie wewe mambo ya ujana. Kwa hiyo mimi pamoja na mshikaji tukazidi kuwa karibu hadi siri zetu tukawa tunapeana. Kwa mfano ishu za wadada. Vipi huyu? Yani huyu bwana, tunaanza ofisini, labda stories zinaanza kupiga ofisini. Mbona kama huyu anakushobokea, achana naye huyu. Achana. Yani mimi nimekuwa na mahusiano naye anataka kuweka kiota. Mimi sitaki mambo ya kugandana ofisini. Mimi nishamaliza. Kwa hiyo nikawa najua amedate na wasichana wangapi pale ofisini. Lakini sio hivyo tu, kuna wengine ambao najua nje ofisi ambao amedate nao. Naweza nikaenda kwake akaniambia, leo nilikuwa na dem leo, lakini njoo. Nikienda kweli namkuta msichana pale na anatoka na huyu wa wapi tena? Huyu bwana afanya kazi sehemu fulani, ananipigiaga simu tuonane. Basi nikaona jana niko bwadi bwadi, nikaamua nimwambie aje. Unabaki sawa? Yani hivyo yani. Sasa huyu mshikaji ana msichana ambaye mimi kwangu ndo nimekuwa nikimuona kama ndo girlfriend wake, na mimi huwa namuita shemeji. Huyu ni msichana ambaye anatoka familia bora, yani kwa maisha yao ni mazuri sana, babake, mamake, yani kifupi naweza kusema ni familia ambayo inajiweza. Kwa hiyo huyu mshikaji anadate na huyu mdada. Huyu mdada yani ana fight sana kwa ajili ya hili penzi. Yani ana fight sana kwa ajili ya hili penzi. Yani nikimwambia mshikaji, mbona kama yani kama huyu msichana mbona humpi good time, yani unampa tu stress. Kuna sentensi yeye amekuwa akiniambia. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Francis katika siku njema ya leo. Moja kati ya mkasa mzuri kwa vijana, kwa vijana wa kike na wa kiume kwa kizazi hiki pia. Tusikie haya, tujifunze kupitia ndugu yetu anaitwa Francis. Ndio. Yes. Ndio. Tunazidi kusonga mbele msikilizaji, na kuyasikia mengi ambayo ndugu yetu anaitwa Francis akishia pamoja nasi katika safari yake ya maisha. Francis anasema hivi ndivyo tulivyozidi kufahamiana na hivi ndivyo urafiki wetu ulivyozidi kukua. Niliyagundua hayo, niliyajua hayo kama mmoja wake wa karibu ambaye alizidi kushare nami mambo mbalimbali kuhusu maisha yake, na mimi pia nilikuwa na share na yangu, sio kwamba ni yeye tu ndo alikuwa ananieleza mimi, hapana. Kwa tunaweza tukazungumza kuhusu mambo ofisini, tukazungumza mambo ya maendeleo, tukaja tukazungumza mambo ya mahusiano, na kama sisi vijana tuko napenda sana kuzungumza pia, tukikaa tunapata moja mbili, lazima tutapiga stories za namna hiyo. Kwa hiyo nifahamu huyo msichana. Huyo msichana ambaye namuelezea hapa ni msichana ambaye alikuwa akimpenda sana mshikaji, na mshikaji yeye alikuwa ananiambia, unajua huyu msichana ananipenda sana. Yani ananipenda sana mpaka anaboa. Unajua, yani ananipenda mpaka anaboa. Lakini najua ananipenda kweli na ndio maana sitaki kumuumiza. Lakini mimi nikawa namwambia, ni kweli hutaki kumuumiza, lakini unazidi kutengenezea mazingira azidi kuamini kwamba yuko na wewe na yuko salama. Na ndio maana anamudu hizo changamoto. Upokee simu, unamzimia simu, yeye haimsumbui kwa sababu anachofuata ni moyo wake unakupenda.
Na nikamwambia huu muda ambao mtu anajitoa kwa ajili yako usimfanyie hivyo. Akaniambia, Francis, hivi nadhani mimi katika wanawake wote ambao niko naye unadhani nimesha kumuona mwanamke naweza nikamuoa? Namwambia haiwezekani bana. Yaani katika hao wote mimi nawaona hakuna hata mmoja uliyemuona. Anasema hapana. Yaani kufikiria kwamba kuna mwanamke yani mimi naweza nikaoa hapo. Tule tu good time. Mambo ya kuoa kwanza hayo hayapo kichwani. Yaani hayapo kichwani kabisa. Mimi huyu msichana hanisumbui, ndo maana niko naye. Yaani hanisumbui. Unajua ni yule msichana ambaye hakusumbui. Ndio maana niko naye. Angekuwa ananisumbua naona ningeshamtimua muda mrefu. Lakini sana ambaye anampenda sana mshikaji. It's okay. Yote juu ya yote ni maisha yake. Ni mimi ni mshikaji wake, lakini hayo ni maisha yake. Kwa hiyo mimi lazima nikubaliane na lifestyle yake. Kwa hiyo nikayajua hayo, na siku zikazidi kusonga mbele, tukakutana na yule mdada, shemeji, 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 vitu kama hivyo. Nimefanya hapa kazi miaka 4. Niko hapa ofisini. Kwa hiyo nikizungumza habari ya mshikaji wangu toka day one alivyonipokea na bado tuko naye ofisini, ni kitu ambacho kiukweli ni cha thamani, maana tulizidi kutunza urafiki wetu. Amekuwa na wasichana kadhaa amewaacha, amekuwa na mahusiano haya ameachana nao, lakini sisi washikaji urafiki wetu uliendelea kudumu na ukazidi kuwa imara, kwa sababu hata mimi pia familia yangu walizidi kumjua kwenye shughuli za kifamilia. Kwa mfano katokea sio nimefiwa, yupo na mimi, tunasafirisha msiba, yuko na mimi karibu. Yani ni yule mshikaji watu wengine msiba umeisha, wengine wataondoka, mnafanya nao kazi wataondoka, yeye yupo. Unaona, kuna sherehe ya kifamilia fanyika, ni sherehe gani? Ni ubatizo, mshikaji yupo. Kuna michango gani ya kuchanga kwenye issue ya familia? Yani mpaka mshikaji sasa anajulikana kwenye familia. Watu fulani yuko wapi? Hata mama atauliza, fulani yuko wapi? Kwa mfano siku ameamua kupita kwa mama, mimi nilisikia njaa, nilipita pale kwa mama, mama akanipikia chakula nikala. Unakuta nikamuuliza mama, anasema alipita yeye. Kwa hiyo tunaishi sasa kama familia. Na mimi pia na uhuru kwenye familia yao sana. Na ni mshikaji ambaye anaweza kukuta deal fulani akaniambia, nikwambie Francis, njoo wekeza hapa. Hapa kuna deal. Akienda kwenye mizunguko yake kutokana na connection ya watu waliokuwa nayo, anaenda huko au anakuta sijui kuna viwanja, atakuja kuniambia Francis, kuna sehemu kuna viwanja. Namwambia shilingi ngapi? Kiasi fulani. Mimi sina hela hiyo na kiasi fulani. Francis nakwambia lipia, mimi nitakukopesha. Yaani mshikaji wa namna hiyo. Nimekuwa na washikaji, lakini huyu alikuwa mshikaji wa faida. Yaani yule mshikaji wewe mwenyewe na mshikaji wangu wa faida. Yaani usiku nimepata tatizo, nikiinua simu ni mshikaji ambaye dakika moja yuko hapa. Wewe una mshikaji wa namna hiyo? Au una mshikaji wa kwenye raha tu, kwenye matatizo a. Ila mimi Mungu alinipa mshikaji kazini na akawa mshikaji kweli kweli. Watu wengine wanasema maofisini watu masnichi, hakuna urafiki wa kweli kwenye maofisi ya siku hizi. No, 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 no. Mimi nilipata rafiki wa kweli. Hilo siwezi kuongopa. Rafiki mwenye moyo wa dhati. Na nikagundua tunaishi hapa duniani kuna watu wa mioyo mizuri, yani wameumbwa hivyo, yani wameumbwa hivyo. Yani Mungu amewapa hiyo zawadi ndani yao. Kupambana kwa ajili ya ishu ya mtu. Mshikaji yuko fresh sana. Sio tu kwangu, hata kwa mfano ofisini kuna mtu sijui anaoa, ni wale washikaji ambao yani lazima tumpambanie mshikaji. Bwana wewe unatoa lini hela? Shughuli ya fulani na kaya. Vipi kuhusu wewe? Bwana tumpushi mwenzetu, bwana tumpushi, anaweza akapita kwa mtu kwa mtu kwa mtu kwa mtu, akimaliza hapo kwa sababu ya kibali alichokuwa nacho, hela hizo zimeshapatikana. Shughuli inafanyika, watu tunaenda tuna vibe, lakini mshikaji anakuwa mstari wa mbele, na hii ikampa nafasi ofisini. Alipata cheo kutokana na namna ambavyo ana communicate na watu, anaweka watu karibu, ana kitu hicho ndani yake. Na Mungu amembariki pia, amembariki sana hata kipato, Mungu amembariki sana. Sasa nakumbuka siku moja mshikaji aliniambia, unajua kuna issue mimi sijawahi kukuambia. Yaani sijui kwa nini nimesahau. Lakini kwa sababu mambo yanazidi kunoga, lazima nikwambie. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia hivi, unajua mimi nina mwanamke anasomaga nje. Nikasema kumekucha.
Kumekucha. Mwanamke anasoma nje, mimi sijai kumjua. Akasema anasoma huko nje, kuna ndugu zake wa sasa huwezi amini, nilishampotezeaga kitambo. Nikaona mtu yuko nje wa kazi gani bwana, sikutaka hata kuhangaika naye. Sasa ananiambia anakuja. Kwa hiyo sasa nataka sasa hivi, yani akija asigundue kitu chochote kuhusu mimi. Nikamwambia kwani una mpango gani? Sina mpango naye. Sina mpango naye, lakini unajua nataka nimpe good time. Nimpe good time, nimpeleke wapi wapi, ananitajia viwanja, aenjoy maisha. Akiondoka basi mimi naendelea na maisha yangu. Nikamwambia sasa vipi kuhusu mpenzi wako? Na hapa napozungumza huyu mpenzi sio mpenzi yule nilikuwa nazungumza nitoka familia nzuri. Huyu mpenzi alishachana naye, akapata mpenzi mwingine, huyu akawa kama permanent wake. Na hivyo ndo ana mshikaji kwenye eneo la mahusiano anasumbua sana. Kwa hiyo hata mashemeji zangu wanalalamikia sana, hapa kai simu uko naye, inazuga tu, niko naye, niko hapa na kazi kubwa sana anafanya. Eti ananiambia mmesafiri, ni kweli? Tuko safari. Kwa mimi nimekuwa yani niko upande wa mshikaji kwa sababu ni mshikaji wangu na siwezi kumsnitch mshikaji wangu kwa namna yote. Kwa nini msnitch mshikaji kwa wanawake ambao mimi nimewafahamu kwa kupitia yeye? Siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo nikamwambia okay, kwa hiyo unasemaje? Kwa hiyo sasa nakutegemea wewe unitengenezee mazingira mazuri. Nikamwambia mazingira kivipi mshikaji? Ndio uwe karibu na mimi, nitakuwa nakuelekeza, maana nataka nimchezeshe michezo huyu asigundue kitu chochote. Nikamwambia hilo limeisha, mimi tena hilo limeisha. Akaniambia poa, tutaongea atakapokuja nitakwambia kila kitu. Nikamwambia poa. Basi mimi nikaendelea na shughuli zangu za hapa na pale za kikazi na za hapa na pale. Kwa siku hiyo akaniambia unajua yule msichana anaingia leo. Nikamwambia nifanyaje sasa? Akaniambia huyu msichana, yani msichana wake sasa huyu, mimi nimemwambia nasafiri. Ya okay, atakutafuta mwambie tumesafiri. Nikamwambia sawa, haina shida, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo ina maana leo ukimpokea utakuwa naye. Akasema leo nikimpokea ina maana nitakuwa naye, yani nikimchukua tu airport na kuwa naye mpaka asubuhi. Kwa sasa asubuhi huyu naye nitamzuga, yani huyu ambaye sasa amekuja naye atamzuga huyu. Kwa hiyo mimi nitakuja asubuhi ili yeye ndo atatengeneza mazingira mimi ili tutoke naye. Nikamwambia hilo limeisha, wala hamna shida. Kwa mimi alivyoniambia nikawa najua ameenda kumpokea, na akanitumia message akaniambia niko okay, mimi naenda zangu hoteli. Nikamwambia poa. Nikalala zangu nyumbani. Asubuhi mapema nimeamshwa na simu yake, na ilikuwa ni siku ya weekend. Francis anasema basi nikapokea simu, vipi? Akaniambia poa za kwako. Nikamwambia fresh. Akaniambia hujaamka, amka bwana mshikaji. Nikamwambia poa. Amka. Nikamwambia poa. Kifuatacho na kutumia message. Nikamwambia poa. Kweli mimi nimejiandaa zangu hapo, kipindi hicho niko na kigari changu pale, nikavaa zangu very smart, nikapanda zangu gari pale, akawa amenitumia message hoteli ambayo atakuwepo, kwa niende hapo. Kwa mimi nikatoka moja kwa moja nikaenda mpaka hotelini. Nikamtumia SMS kwamba nimefika hapa. Akaniambia poa, sisi tuko kwenye garden, kwenye hiyo hoteli tupo garden. Nikamwambia poa. Francis anasema basi mimi nimefika pale, ina maana sasa naangalia, maana kuna baadhi ya watu pia wachache walikuwepo. Naangalia mshikaji simuone, lakini mbele yangu nilimuona msichana. Yani vile mimi nilivyomuona kwa macho, yani moyo wangu, na hii ni kwa mara kwanza mimi kwenye maisha yangu nimekuwa kijana, nimesoma, nimekuja sasa nafanya kazi, nimekuwa kaka mkubwa. Hii ndo mara yangu ya kwanza nilifeel hali kama ni kumuona mtu mbele yangu ya jinsia ya kike mbele yangu, nikapata mshtuko kama niliopata. Yani unajua nilibaki, yani nilihisi kuna connection kati ya mimi na yule msichana, kwa sababu wakati mimi namshangaa naona na yeye pia ananitazama, yani tunatazamana. Nilichukua kama sekunde kadhaa kumtazama msichana, lakini kwa sababu nilikuwa nimekuja Ajili ya mshikaji hapa inabidi sasa nimtafute mshikaji niweze kuzungumza naye. Francis anasema sasa simu yangu ikawa inaita, nikaangalia ni mshikaji ananipigia. Namuona mshikaji huyu hapo mbele yangu, namuona mshikaji anasogea kwa yule msichana. Akaniambia, Francis, vipi? Niambie, njoo bwana, niko hapa. Sasa ndipo najua kwamba huyu msichana ambaye mshikaji aliniambia kwamba mimi unajua na sina, lakini hakuwahi kuniambia chochote, na hata picha ya huyo msichana mimi hajawahi kunionyesha. Kwa hiyo hapa mimi ndo najua kumbe yule msichana wa mshikaji ndo huyu. Nikasogea pale, unajua nimesogea pale, mshikaji ananiambia unazubaa nini? Bado uko kwenye usingizi mwenzako, niko hapa pampambazuka mapema, niko nafikiria kuhusu kazi. Basi nikamsalimia pale, akanitambulisha kwa msichana, akaniambia anaitwa Rebecca. Basi mimi nikatabasamu, nikampa mkono Rebecca. Yani niseme kitu, nilivyomwona yule msichana kuna connection nilihisi kati ya mimi na huyo msichana. Hata sio kuna mtu unaweza ukanielewa, labda ulishawahi kukutwa na situation kama hiyo, au kwa mtu mwingine hujaisikia, unaweza ukasema mambo uhuni huo. Una lugha utasikia huo ni uhuni, ulimtamani tu, hamna connection. Ila yeye alihisi kuna connection, yani alifeel ile ndani yake. Anasema zaidi nilipompa mkono, yani nilihisi nini ninamsalimia mwanamke ambaye sijawahi kusalimiana na mwanamke kwenye maisha yangu, nikafeel kama huyu ninavyofeel hapa. Sasa Francis anasema mimi ndiye ambaye nilifeel ile hali ndani, lakini huyu msichana nilimuona akinitazama sana, na yeye pia, mpaka mshikaji akamwambia Rebecca, huyu ni rafiki yangu, rafiki yangu wa karibu sana, sio rafiki huyo, ni ndugu yangu kabisa. Basi huyu msichana akatabasamu. Yani sasa anapotabasamu, yani ni msichana mrembo sana. Mimi ndivyo ninavyomuona, msichana mrembo sana. Basi tumekaa pale tukapiga story, kaji akawa anamsifia msichana wake, anasema, ananiambia ifu, unajua huyu ndio mwanamke wangu ambaye Francis leo nikisema naoa, huyu ndio mwanamke wangu wa kuoa kwenye maisha yangu. Na mimi nasema yote haya nayajua, hili ndio chaguo lako, na mimi sinapambiza, na nimekuwa nikipambiza hivyo hata kwa wanawake wengi ambao mshikaji ana date nao. Yani mimi ni mpambe. Shemeji, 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 mume umempata, ushinde wewe mwenyewe. Mshikaji anakuelewa, mshikaji anakupenda, tulia. Tulia, acha kumkorofisha. Kwa hiyo ni mtu wa kupambiza pambiza hivi. Lakini nikwambie leo nilikuwa nimepatikana mahali. Francis anasema tumekaa pale story story, mshikaji akanitumia message akaniambia mwambie kwamba tuna issue. Kwa hiyo niambie issue, niambie issue ya kazi. Basi mimi moja kwa moja nikaanza kumwambia mimi sijaja kukaa, unajua nimekuja, unajua ile issue lazima leo, lazima tukamilishe leo. Mshikaji akaniambia si tungefanya hata kesho bwana. Sasa ndio umekuja mapema hivyo mshikaji. Mimi namwambia nikwambie hatuwezi kulaza hii kazi, nikwambie tuondoke. Basi yule msichana anasema jamani baby, kwa hiyo unaondoka kweli? Anamlalamikia huyu mshikaji, anamwambia sasa baby, nifanye nini baby, unajua tena kazi lakini si unajua sitakaa, pumzika pumzika hapa kidogo, afu tena kulala, mimi nitakuja mapema sana, sawa? Huyu msichana akasema lakini baby, uliniambia tutakaa hapa tena nyumbani kwako, kwa nini niendelee kukaa hapa? Kwa nini usinichukue ukanipeleka huko nyumbani? Sasa kule nyumbani kuna mwanamke ambaye huyu ndio waga permanent wa hapa Bongo. Yaani huyu yupo hapa Bongo ndo permanent. Huyu mwanamke ni mtata mtata mtata, mtata sio mtata, ni mtata. Kwa hiyo kuna vitu akitaka ametaka. Sasa mshikaji na yeye kama kuna vitu waga anamuelewa muelewa msichana mtata mtata. Kwa hiyo yule sasa ana mshikaji yupo isije kaleta shida kidogo. Basi mshikaji akamwambia, nikwambie mpenzi wangu, Ngoja kwanza nifanye kazi kwanza, alafu haya mambo mengine tutasettle, wala usijali. Kwa hiyo basi pale tukaagana pale, mimi nikaondoka na mshikaji. Mshikaji akaniambia unamuonaje? Unamuonaje? Nikamwambia mshikaji, msichana mzuri. Msichana mzuri. Msichana mzuri, king'ang'anizi. Nikamwambia king'ang'anizi kivipi? Yaani huyu mtu kaenda huko kwa ajili ya masomo, kaka kwa ndugu zake bado ananipendaga, ananitumiaga message sijui nini na nini. Mimi naambia mapenzi, mahusiano ya mbali yana maana gani kwangu? Nikamwambia kwa hiyo sasa una mpango gani naye? Na mpango gani naye Francis bwana? Na mpango gani naye? Sina mpango wowote. Ni kula bata tu. Naambia sasa je, ana mpango anarudi huko huko? Simuelewi, sitaki hata kujua mengi. Mimi nilikuwa tu nimemiss, nimeenjoy. Twende zetu. Kwa hapa tunaondoka, ina maana pale ndo alikuja kumpigia simu yule mwanamke. Kumpigia simu, ina maana muda wote alikuwa ampokelei simu. Akampigia. Baby, huyu sasa ni msichana mwingine ambaye huyu ndo yule king'ang'anizi, yule mkorofi ambaye ndo mpenzi wake permanent. Mbona nilikuwa napiga simu na nini na nini? Baby, si nikwambia nipo kwenye kazi. Baby, tupo na kazi, tumekesha tu tunafanya kazi. Nimejilaza kidogo mpenzi wangu na unalalamika. Hebu ongea na Francis hapa. Kwa mimi ndo napewa simu sasa. Shem. Naambia Shem vipi? Shem tumechoka, Shem tulikuwa na kazi kweli kweli Shem. Jamani, basi bora poleni jamani, poleni. Naambia Shem uwe na amani, tumekuja hapa kikazi hapa tuko busy kweli. Kwani mko wapi Shem? Mko wapi? Uongo. Yani uongo. Tunajua kuongopa. Yani mimi nilishaongopa mambo mengi, nimeongopa nakwambia. Mtu unaweza ukasema ni tuko Arusha. Nakwambia tuko hapo Mlandizi. Tupo hapo Kigamboni. Tupo Mwanza, tupo hapo Morogoro, tunakula bata. Yani hiyo ni kawaida. Kwa hiyo hata hapa napoongopa ni maisha ambayo nimeshazoea kuongopa kwa ajili ya mshikaji. Mimi sina sana, sio mfuasi sana. Yani sio mfuasi sana wa mambo ya wanawake sana. Hiyo yani kuwa na mwanamke, kuwa na mwanamke, kuwa na mwanamke. Kwanza mpaka mwanamke ni mkubali. Yani niwe naye. Nina choice. Yani nina choice sana. Yani sio kila mwanamke mshikaji anaweza kaniambia huyo vipi Francis, achana na hizo mambo. Tulia na huyo hapana. Huyo hapana, kwa sababu mimi kuna character za wanawake ambao ndio navutiwa nao. Hapa hapa penyewe, hapa penyewe. Kwa hiyo sio ni kitu ambacho kinatokea mara kwa mara. Kwa hiyo sina wadada au wanawake wengi. Yani niko hivyo. Francis anasema kwa tulitoka hapo tukaenda zetu tukachill. Mimi nikaa namwambia, sasa kwa nini huu muda usingetumia na wewe msichana wako kaa yuko unakwambia? Yani mimi nikisha kaa msichana nikaongea naye, kuna muda sana naona bored. Naona anaongea ananipigia makelele tu. Nikasema ngoja nitoke. Alafu nimechoka sana. Nimechoka sana, nataka kupumzika. Basi hivi ndivyo ambavyo urafiki wetu uliendelea, na mimi nikazidi kujua pia watu wake ambao watu wake pia wanakuwa marafiki zangu, wanakuwa mashemeji zangu, na maisha yakazidi kusonga mbele. Sasa mshikaji inabidi awe busy na huyu msichana ambaye ametoka nje sasa. Huyu ametoka nje na yeye ndo anahitaji company sana. Mshikaji ana msichana wake. Ofisini kuna watu wana date nao. Kuna wanawake wengine tu wapo wanampendaga tu, wanampenda kumletea maua au wanamletea zawadi, na yeye hawaachi, anapita nao. Yani yuko resi hivi. Yani yeye ni mtu wa wadada. Yani ukisikia kuna wanaume wadada, ndo mshikaji wangu. Yani wadada na wadada na yeye wanampenda. Na kumkatalia mwanamke mrembo mrembo hivi, mwanamke mzuri mzuri hivi, yani yeye hiyo ni ngumu. Labda huyo mwanamke awe mrembo halafu hana hela. Yani wewe mrembo afu hela huna. Wale wa kuombaomba hela, yeye mshikaji akanasaga, yani mwanamke muombaomba hela, yani sitaki kumsikia hata kidogo. Kwa hiyo wanawake anaowapenda ni wale wamejiajiri, wana magari mazuri, wanafanya kazi benki, kwenye sio organization fulani, wanafanya kazi kwenye kampuni fulani, yani wanawake fulani smart.
Ndo wanaodate nao wote. Yaani nikikwambia kuna mwanamke chipu mimi niliwahi kumuona akitoka na huyo mshikaji, sijui ni yupi huyo, labda apite tu njia yani pa, lakini yeye anaopenda ndo wao. Yaani mwanamke ambaye hamtakitaki hela, ile umeamka sijui nataka hela kutengeneza kope, ile umeamka sijui eti mwanamke ananitumia eti message anataka hela kwenda kusuka. Huyu bwana huyu, yani matatizo madogo madogo anashindwa kujihudumia haya. Kwa hiyo yeye wanawake wa kupenda penda hela umemkosa, umemkosa. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Francis. Hii ni simulizi nzuri sana ya kipekee sana. Kuna kijana unanisikiliza, kuna binti unanisikiliza, natamani ufuatilie simulizi hii kwa ukaribu, usikie maisha ya ujana na namna ambavyo yanakuwa. Na ujana ni moshi pia, unaenda unaishiria, siku zinasogea, tunatoka kwenye ujana tunaenda hatua nyingine. Natamani usikie haya ambayo ndugu yetu Francis anatueleza katika safari yake ya maisha. Na leo kwa sababu ndo tumeanza, kesho tutasogea mbele zaidi, tutasikia hiki ambacho ndugu yetu Francis anashare pamoja nasi. Ndio.